Kaka, unanishangaza kitu kimoja.
Kitu gani?
Mbona sijui kumuona hata wifi yangu siku moja anaingia ingia hapa nini? Sijui kumuona. Alafu kitu kimoja, mbona nasikia yuko mtoto wa chifu, wewe hauna hata mpango ule wa kusema unamzungumzia au nini? Na kati dada anakusisitizia kila siku.
Labda nikwambie kitu. Mapenzi sio vile ambavyo wewe unadhani. Wapo wanaume ambao wanamtamani mwanamke kutokana na uzuri wake, lakini pia wanamtamani mwanamke kwa sababu ana mali, ana pesa. Lakini hayo sio maana ya mapenzi. Mapenzi ni kitu kikubwa sana, lakini naomba nichukue muda mwingine nizungumze na wewe kuhusu mapenzi. Huenda ukawa ufahamu. Sawa?
Sawa,
Umeelewa vizuri?
nakuelewa kaka.
Ndugu yangu mzuri sana. Chunga mapenzi yasije kukuharibu.
Kweli.
Ah.
Mwenzangu, aisee nimechoka. Toka tumetembea mpaka miguu inaniuma mzee.
Wewe acha shoga yangu, mimi nipo hoi hapa.
Soko safari.
Shoga yangu sasa nakwambia mwenzo kuna kitu mimi kinaniuma kichwa.
Kitu gani?
Mdogo wangu Sancho, yani kila nikimwambia, kila nikimuelewesha, hataki hata kunielewa mdogo.
Kafanyaje?
Yaani Sancho hataki hata kunielewa kabisa. Mimi namwambia mtoto wa chifu yule akazane, apambane, amuoe yeye.
Nini? Unasemaje wewe? Yaani kuanzia leo shoga mimi na wewe naona tuvue tu.
Kwa lipi tena shoga yangu?
Amoe mtoto wa chifu?
Kwani kuna ubaya gani?
We. Yaani nakwambia kabisa unielewe. Yaani ushoga wa mimi na wewe, mimi na wewe basi. Yaani tu bado usinichanganye.
Kwa stori hii shoga yangu kuna mengine.
Usinichanganye kabisa. Tena unavyoniona mimi, unione kama kituo cha polisi. Yaani habari zangu mimi na za kwako leo ndo tumemaliza. Tena tafadhali. Wewe.
Osona bayanda ele tunia la mwakelile shokolo. Oh kingwi bole malabani. Kapanta ki mosona bayanda ele tunia la mwakelile shokolo. Oh kingwi bole malabano. Pantaki mosona bayanda ele tunia la mwakelile shokolo. Wale bokumoke boko wale kale kumo mba mno. Izuka na nele mwana choko. Izuka na yonela macho. Namala wale bokumoke boko wale kale kumo mba mno. Diro diro na nele mwana choko. Nakizoka kwa na yone. Unamala wale bokumoke boko wale kale kumo mba mno. Namala.
Nasikia wana Sancho. Nikwambie sasa, umeelewa? Yule mtoto wa chifu, jinsi alivyokuwa mkali vile yule mtoto. Lazima nimuoe. Mimi sikufichi wala nini. Mimi nilichokwambia kwamba yani wewe amini usiamini. Ile ngoma lazima mimi nichukue. Ni mtoto mkali, mtoto yuko vizuri. Angalia mzigo jinsi yako akitembea tu mazingira yake. Unayaonaje? Mtoto aachana nayo. Wewe nikikaa pale nikileta tu mzee pale ki. Sawa. Atatoka dunia anajua kwamba mtu huyu yuko na kifaa. Mimi nakwambia sasa. Yaani amini hilo ndugu yangu. Hizo tano kwa nini? Ha? Ni mwanangu anataka unataka kunipa? Sio hivyo. Ile goma achana nalo wewe. Mtoto mzuri kama yule. Yaani kwanza nikishakaa na mtoto kama yule ndani, yaani ndani. Nasema nakaa naye ndani, mtoto wa chifu.
Hebu nisikilize, sikiliza kwanza.
Hata mimi mwenyewe mwanangu najisikia fresh. Hakuna cha kusikiliza, ile goma limetulia Sancho.
Nisikilize basi kwanza. Sikia, mimi naelekea hivi.
Wewe nisikilize mimi. Unaelekea wapi Sancho? Oya. Au kila kuchoma mwanangu. Oya Sancho. Shika kishapagawa tayari. Yaani mimi.
Mke wangu, kipindi chote ambacho ulikuwa umesafiri, niliamua kuwachukua vijana wawili ili wao wanakuwa karibu na binti yetu, na huyu kijana na huyu hapa ndio walikuwa walinzi wa binti yetu, ikiwa na maana kwamba Kila anapotembea binti yetu anapokuwa na kasafari kake kidogo, wanakuwa wako watu watatu, walinzi wake wawili na yeye. Na niliamua kufanya hivi kwa sababu ya kukamilisha azima yangu, kuhakikisha kwamba ulinzi kwa binti yangu umekamilika, basi lazima kuwepo na jinsia tofauti.
We Sancho! Sancho! We Sancho! We Sancho! Sancho! Jamani. We Sancho, acha dharau, hem nisikilize basi.
Jamani, yani huwezi amini. Kumbe mtoto wa chifu siku hizi ana ulinzi.
Ehe, shoga yangu kumbuka. Hivi kakako yule yupo?
Nani kaka? Yupo.
Maana siku hizi kawa busy hata nyumbani hatumuoni. Sasa kila siku anatuletea vitu. Shoga yangu, unajua tena anatuletea nini hiyo? Sijui kumuona tena.
Yupo, ila tu tunajua bustanini kule kumembana, yupo.
Jamani, hata kama ndo bustani atakuja kutusalimia.
Hamna, usijali, atakuja, yupo.
Aya bwana.
Usijali. Atakuja tu.
Haya, kama tutaona kama atakuja.
Atakuja.
Haya.
Samahani chifu, nilikuwa naomba nimpeleke dada bwawani.
Ila muwe makini, mnatakiwa kuwa makini sana. Lakini kabla ya yote, kukimbia mfuate yule kijana.
Sancho, nakupenda sana tena kutoka moyoni. Au mtoto wa chifu ndo anakuzingua.
Labda nikwambie kitu. Mapigo ya moyo wangu hayadundi kwako. Na sio kwako tu, Kwa kila mwanamke ambaye unamuona katika unayemuona mbele ya macho yako. Yaani nimeweka mbali kidogo mapenzi.
Kwa nini?
Nafanya mambo yangu.
Hata kama awe waziri awe mbunge, kwenye swala la mahusiano ni lazima, kwa sababu mimi na wewe, yaani wewe mwanaume na mimi mwanamke. Please naomba unikubalie, naomba ukalale huko kwenu au ufikirie. Naomba tu yani ombi langu naomba uliweke kwenye akili zako. Ila tambua mimi nakupenda.
Pazuri.
Kuna kipindi cha nyuma itukilonde mahemba kuyangu tukakuja kutoa samaki hapa tuko pamoja.
Wewe unaweza? Unaweza? Hawezi nini?
Ah, mmechoka? Basi twendeni. Naweza kuondoka.
Yaani siku nzima dada, yaani nimekuonyesha lakini sasa mwenzangu, maana huu mguu ni wa kwako. Mungu naye ana makusudi.
Salama.
Mguu wako huo umekufuata wewe. Tuna matatizo.
Tuna shida mpaka zimefika puani, hata kuzikema tuna shida.
Mtu wenyewe ndo huyu dada una.
Mtu mwenyewe ndo huyu.
Ya ndugu yangu.
Naomba msaada wako.
Karibuni. Lakini kwa bahati mbaya mimi ndo nilikuwa natoka naondoka. Ila hayo matatizo ambayo mko nayo yanayowasumbua, yaani mpaka hapa ninavyoongea nimeshajua. Kweli.
Ushajua?
Msijali wala msiwe na wasiwasi. Mimi kwa sasa kuna sehemu na wazi. Umeelewa? Tutawasiliana ili mje kuongea.
Sawa.
Haya, tutawasiliana.
Haya. Mwenzangu, sasa huko tunaenda kufanya nini? Maana mtu mwenyewe ndio yule anaondoka.
Nimeshavurugwa. Yaani mimi sina tawazo.
Sawa. Pole mwaya, utafanikiwa tu. Nilikwambia yani yule kila kitu, yani kila kitu.
Yaani shoga yangu asikwambie mtu. Mimi Sancho ananiumiza. Yaani hapo unavyoniona natembea lakini akili yangu haipo kabisa. Yaani nampenda, yaani mpaka inapitiliza.
Yaani wewe usiseme mimi ndo, yaani mimi ndo nisiseme, yaani mimi na matatizo, yaani mpaka